Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Kampuni ya Sukari ya Kilombero imesema ndoto ya serikali kuhakikisha upatikanaji wa sukari nchini inaelekea kutimia kutokana na uwekezaji mkubwa unaofanywa na kampuni hiyo kupitia wawekezaji kutoka kampuni ya Uingereza ya Associate British Sugar.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, mbele yenu kama jinsi mnavyoshuhudia tuna ugeni mkubwa sana ambao umetembelea katika eneo la ujenzi wa kiwanda kikubwa sana cha sukari hapa nchini Tanzania. Kama jinsi mnavyowaona, tuna mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Kilombero Sugar ambaye yuko hapa mbele yetu, Bwana Guy Williams, lakini pia tunaye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, mzee wetu Balozi Ami Mpungwe, lakini pia mbele yake tunaye Bwana George Weston ambaye ni mkurugenzi mkubwa wa kampuni yetu ABF, ambaye ndiyo mmiliki mkubwa wa makampuni yote makubwa ya vyakula duniani, ambaye amekuja hapa Tanzania leo. Na pia kulia kwake tunaye Dr. Makal ambaye yeye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya AB Sugar ambayo ndio wamiliki wa Illovo na ndio wamiliki wa Kilombero Sugar. Watatoa maoni yao ya nini wamekiona katika uwekezaji huu mkubwa wa leo. Karibuni sana.
Ephraim, thank you so much for this opportunity. It is fantastic to be back in Africa at all, but particularly in Tanzania after a 3-year gap that COVID has caused. I think seeing this site today, I think three things strike me. First is the size of it. It really is an immense project. We're moving tens of thousands of tons of earth. We're importing tens of thousands of tons of aggregate to make roads and to level and give ourselves the strength of foundations that we need. The second thing to say is it's great to see so much work underway here, a lot of piling going on, a lot that doesn't really reflect. You don't see much, but you see a lot of activity. It all has to be done. It all has to be done well. It also, and this is my third point, it has to be done, I think, before the rains come, because the water table is so high here that even in the dry season, there are difficulties that have been caused in some of the ground preparation by water. So I have inevitably a fear in my head that we won't get everything done that we need to get done during the dry season. So it's good to see the level of work, but I'm aware of just how much there is to be done now, really in the next just couple of months. The last thing, though, is just to express my enthusiasm, my excitement about it. The scale of this is huge. This was going to be a very major asset for ABF, for Kilombero Sugar, and I hope also for the local growers and everyone in Tanzania. It's a site that we're building not for the next 5 years, but the next 55 years. I look across at the old K1 mill, which this will replace and supplement. It's been going for 60 years. We're building for the long term, for all the different stakeholders, and it's fantastic just to be associated with it.
Look, it's with great excitement that I see this project underway, and really seeing it started just doesn't demonstrate the quantity of work that's gone into making it a reality. So I'm delighted to see the project underway, and a huge number of people have spent many years planning this, and now it's becoming a reality, so really great to see. As George said, it's a major excavation, it's a massive site, it's a major step forward for Kilombero Sugar, which I'm delighted to see. But there's going to be many months of hard work still to do, and I'm hoping that we can deliver, as George says, before the rains, we can get the foundations done before the rains, and then we can start seeing the mechanical erection really get underway in earnest. I know that there's a lot of off-site engineering being done. I know that a lot of the equipment is already in containers and en route. And as the months move on, we'll see that reality come to make us a very good sugar plant, of that I'm sure.
Akizungumza wakati wa ziara ya wawekezaji hao katika mradi wa upanuzi wa kampuni ya sukari, mtendaji mkuu Guy Williams amesema haya.
Inafanyika. We have been talking, we have been planning for 5 years. And today, inafanyika, it is happening. The dream of the government to be self-sufficient in sugar became our dream to try and make it happen.
And today we are celebrating the beginning of our $238 million project, the second largest in the ABF group as a single project, shows the serious commitment that our shareholders are making to Kilombero, to Tanzania, and to making sure that sugar eaten by Tanzanians is made in Tanzania. That's all I can say. It has begun. Kazi iendelee.
Naye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya sukari ya Kilombero Sugar, Balozi Ami Mpungwe, amesema kuwa uamuzi wa wawekezaji hao kuwekeza nchini Tanzania ni kielelezo cha imani walionayo katika mazingira ya uwekezaji, huku akiliomba serikali na taasisi husika kuendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji hasa katika uzalishaji wa sukari nchini.
Haikuwa rahisi kwa shawishi wawekezaji kukubali kuamua uwekezaji huu. Ni uwekezaji mkubwa sana kwa kampuni yao. Nadhani huu ni kwa ukubwa, huu ni uwekezaji mkubwa wa pili ambao wameweza kufanya. Kwa hiyo uamuzi wa kuja kuwekeza hapa ni kielelezo sahihi kabisa cha imani waliokuwa nayo katika hali na mazingira ya uwekezaji hapa Tanzania, na kwa hasa katika ukuzaji wa uzalishaji wa sukari. Nadhani tunaweza kuweza kukifanya kama Watanzania, kama serikali na wananchi, ni kuendelea kuimarisha mazingira mazuri ya uwekezaji kwa ujumla, lakini hasa kwa upande wa sukari. Na tatizo kubwa kwa miaka mingi limekuwa uingizaji wa sukari holela, na mafanikio ya uwekezaji huu yatapatikana tu iwapo pale tunaweza kulinda soko vizuri na kuwezesha wawekezaji wa ndani waweze kupanua uwekezaji wao, naweza kuzalisha na sukari ya kutosha kwa mahitaji yetu, na hata pia kuuza nchi za jirani na nchi za nje. Kwa hiyo naomba sana wadau wote, ikiwa serikali na wananchi na taasisi zote zinazohusika na uwekezaji, kutupa msaada na support ya kutosha ili uwekezaji huu ufanikiwe kwa wakati uliopangwa na kwa gharama zilizopangwa. Asanteni sana.
Wapenzi watazamaji na Watanzania wenzangu, kama jinsi ambavyo mnashuhudia tunapoendelea hapa ni miradi ambayo unaendelea kwa ujenzi hapa nchini Tanzania. Ni kiwanda kikubwa kuliko vyote katika ukanda mzima wa kusini mashariki mwa Afrika. Tutatengeneza tani zaidi ya 271,000 kwa mwaka, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Tunaomba sana sapoti yenu, tuendelee kufanya mapinduzi ya sekta ya viwanda hapa nchini.